Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo amesema taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuarifia pia kwa vyombo vya habari kuhusu kauli iliyotolewa na naibu waziri TAMISEMI kuwa kila msichana anayetaka kuolewa lazima awe na cheti cha kidato cha 4 zilinukuliwa vibaya. Waziri Jafo amesema taarifa hiyo ya naibu waziri Joseph Kakunda ililenga kutoa msisitizo wa marufuku ya wanafunzi kupata ujauzito wakiwa shuleni.
Kauli hii bahati nzuri nilikuwa nimeongea na naibu wangu waziri akiwa kule site ambapo nimemtuma kwa kazi kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Alipokuwa kule Mkasi alikutana na shule moja ambayo swala la mimba limekuwa kubwa sana kiasi kwamba linahatarisha hata mwenendo wa eneo lile, kiasi kwamba mheshimiwa waziri wangu wakati naibu waziri wangu wakati namuuliza, alichokuwa akitoa clarification pale aliponipa taarifa ni kwamba alikuwa akiwaeleza tu jamii ya pale kwamba kitendo cha kutodhibiti mimba endapo huku baadaye, yani ni matarajio baadaye, sio kwamba sasa hivi matarajio, endapo huku baadaye, kwa sababu mtoto anapaswa kumaliza mpaka form 4 katika sera mpya ya elimu ya mwaka 2014 ambayo sera hiyo tumeanza kuitekeleza baadhi ya maeneo hasa katika swala zima la elimu bure. Lakini katika swala zima kwamba mtoto aweze kumaliza elimu yake mpaka atamaliza form 4, ndio hapo akawa anazungumzia hapa. Sasa nadhani taarifa ile imeshikwa tofauti tofauti na imeripotiwa tofauti. Ni kwamba yeye alikuwa akisisitiza kwamba mtoto baadaye ina maana kwamba lazima anatakiwa amalize kidato cha 4. Kwa hiyo tufahamu kwamba msisitizo uliokuwepo ni kwamba lengo ni kwamba watoto wamalize kidato cha 4, lakini nadhani taarifa iliripotiwa tofauti sana na uhalisia na jambo lenyewe lilivyokuwa linatokea.
Kauli ya naibu waziri TAMISEMI Josephat Kakunda iliyozusha mitazamo tofauti aliitoa akiwa mkoani Katavi baada ya kupokea taarifa ya mkoa huo ambao pamoja na mambo mengine iliainisha pia changamoto ya idadi kubwa ya mimba za wanafunzi shuleni.
Sera yetu mpya ambayo tutaiadopt hivi karibuni ina shule ya awali, miaka 6 ya shule ya msingi, miaka 4 ya sekondari lazima. Kwa hiyo tunakoelekea, ili mtoto aolewe lazima aonyeshe cheti cha kumaliza shule ya sekondari, leaving certificate. Ndio. Ili uolewe unaonyesha leaving certificate.